Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada alaina shahra Ramadan linakuna minal muttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu kina mama, hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katujalia sisi kuwa ni miongoni mwa Waislamu, kwamba tunayo sababu ya kuingia peponi isipokuwa pale ambapo wenyewe tutakataa. Na vile vile hatuna budi kumshukuru tena Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kutuweka hai mpaka muda huu tukiwa tuna matumaini kwamba atatufikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya mwaka huu tukiwa na afya hizi tulizokuwa nazo. Ni wajibu wetu kumwomba Allahu subhanahu wa ta'ala atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kuongeza kheri yetu, na ikimalizika Ramadhani hiyo iwe tumeachwa huru kutokana na moto mkali. Tumeitana hapa kwa muda huu wa jioni kama ilivyo kawaida ya kila mwaka. Kila unapokurubia mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa tunaitana kwa ajili ya kukumbushana machache yaliyo muhimu kwa lile ambalo linakuwa limetukabili, nalo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kawaida ya ukumbusho, wale walio waumini ndio huwafaa, kwa maana hufaidika, na wale wasio waumini kukumbushwa kwao ni sawa na kuto kukumbushwa, lakini kukumbushana ni wajibu kwa vile ni wanadamu. Na tunasema kwamba kwa masiku machache insha Allah tutajiliwa na mgeni, mgeni mwenye kutaharisha madhambi makubwa na madogo, na mgeni huyo ni yule anayekuja mwaka hadi mwaka kwa mwezi mmoja, na mgeni huyo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kwetu sisi Waislamu ni sawasawa na mgeni, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama ulipokuwa unaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa akiwaambia maswahaba au akisema na maswahaba wakiwa wanamsikia, marhaban bilmutahhiri, karibu mtaharishaji kutokana na madhambi makubwa na madogo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umefaradhishwa kwetu na juu ya umma zilizopita. Lengo la sote sisi kwa wale waliotutangulia katika umma na wale umma wa mwisho, umma huu, tuwe ni wacha Mungu, kwa maana tujizoeshe ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani, na ikimalizika Ramadhani iwe tumekuwa ni wacha Mungu, tusifanye tena yale maasi tuliyoyazoea, sawa kwa matendo ima kwa maneno, na kila mmoja iwe kajisogeza mbele, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni darsa maalumu ambayo inampa mazoezi mfungaji kutokana na kuvimiliki viungo vyake, hasa vile saba muhimu, kutokana na yale madhambi yake ambayo kimazoea yanafanyika kila wakati.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiutolea mfano, tujalie wewe unaye mume au mwingine wetu tujalie anaye mke. Mume huyu au mke huyu anafanya kazi nchi za nje, pengine yuko Marekani, pengine yuko China na nchi nyingine zile za mbali, ambapo akija anakuwa na zawadi za aina mbalimbali. Chukua sura hii, tujalie kuna mtu umpendaye, pengine ni mume au pengine ni mke, lakini kwako ni muhimu. Lakini ikawa mume huyu au mke huyu hawezi kupata ruhusa ya kuja huku uliko isipokuwa mwaka mara moja ndani ya mwezi mmoja, yani likizo yake ni mwezi mmoja kamili, hauzidi wala haupunguki. Lakini mtu huyu umpendaye, awe ni mume au ni mke, kuja kwake kwako anakuwa ana neema, anakuchukulia zawadi za aina mbalimbali ambazo zinakidhi haja kwa mwaka mzima. Bila shaka kwa umuhimu wa mgeni kama huyu ambaye pengine ni mume au ni mke, utajiandaa mapema kwamba wewe unajiliwa na mgeni muhimu umpendaye, mwenye kila aina ya kheri, ambaye kuja kwake ni mwezi mmoja ndani ya mwaka. Na kama itakuwa mgeni huyo ni mume, bila shaka wewe kama ni mwanamke utajitayarisha mapema kwa kila aina ya matayarisho, utapunguza safari zako na zile haja zisizokuwa za lazima, ili umpokee mgeni huyo ukiwa ni msafi, akukutie safi, una furaha, umemthamini, ili azidi kukirimu. Na bila shaka utafurahi kwa ujilio wake wa siku ya kwanza, lakini kadiri itakavyokuwa siku zinapungua, utakuwa unajitahidi kuwa karibu naye, kwa sababu ni tunu, na kila pale ambapo siku zake 30 zitakuwa zinamalizika, wewe utakuwa unapata masikitiko kwamba baada ya siku chache mgeni yule atarudi tena penye uhai na uzima hadi mwakani. Hii ndiyo sura ya Ramadhani inavyokuja kwetu. Kwa maana hiyo ni mahali petu kujiandaa juu ya kuipokea, yani kuikabili Ramadhani, na kila mmoja kukusudia kwamba Ramadhani ya mara hii atajitahidi iwe ndiyo Ramadhani bora ya zote zilizopita, na kila mmoja apunguze matumaini ya kuishi, aone kwamba huenda ikawa Ramadhani hii ndiyo ya mwisho katika Ramadhani atakazozifunga yeye. Tena ile bahati nyingine kuifikia Ramadhani nyingine ni bahati tu, lakini kuna wangapi tulikuwa tunao kwenye Ramadhani ya mwaka jana, walikuwa wengine wana afya nzuri kuliko hata afya zetu, lakini aina humul yaum, leo wako wapi? Wako tunaowahesabia masiku, wako tunaowahesabia miezi, wako tunaowahesabia miaka, kwamba kama kwamba wamekimbia mapema, hawana haja tena na hii Ramadhani, kwa sababu wao si waja wa duniani. Ni mahali petu tukakumbuka kwamba imepita Ramadhani ya mwaka jana, na baadaye yakapita masaa na baadaye yakapita masiku, na baadaye ikapita miezi, lakini yote hii kaannaha saatun, masiku, masaa, masiku, miezi na ule mwaka wenyewe, vitu hivi vimepita kwetu sisi kama ni saa chache tu. Utaona mwaka jana ulikula hiki, ulisema hili, pengine pakucheka ukacheka, ulikuwa uko hapa. Kutahamaki Ramadhani hiyo hapo, tunajitayarisha kuipokea kwa kuifunga vizuri. Lakini kama tutakumbuka vizuri, kuna watu wengi Ramadhani ya mwaka jana walikuwa ni wazima, wanaweza kufunga, lakini leo hii hawawezi kufunga kwa sababu wameshapata mitihani ya maradhi na wamekuwa watoto. Wakati wa kuamka yeye ndo amelala, wakati wa kufunga yeye anakula mchana, tena anahimiza. Jihesabu mfano wa watu kama hawa, huenda ukawa ndio utakuwa mfano wako kwa Ramadhani ijayo kama utakuwa uko hai. Kuna wangapi tumefunga nao Ramadhani nyingi tu zilizopita, na hivi sasa wameshakuwa ndani ya makaburi. Ni nini kilichowaondosha? Wameondoshwa na muda, kwamba hawastahiki tena kuwepo hapa. Na sisi utafika muda tuwe hatustahiki kuwepo hapa tena, na tutakuwa hatupo kwenye mgongo huu wa ardhi, bali tutakuwa tuko ndani ya tumbo la ardhi. Wenzetu waliokwisha kutangulia kwenda kutusubiri makaburini, wenzetu waliokwisha kututangulia kwenda kuwasubiri wengine makaburini, kwa hivi sasa hawana wanachokisubiri isipokuwa ni kufufuliwa na kuhesabiwa kisha kulipwa. Walillahi alhamdu, mimi na wewe tunayo matumaini kwa siku zilizobakia kwamba huenda Allahu subhanahu wa ta'ala akatufikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa wazima wa afya. Sasa iwapo tuna matumainio hayo, tunakusudia mara hii tufanye nini? Na mtu mwenye akili ni yule anayejifunza kupitia tukio la mwenzake. Bi fulani mzima hakuumwa kidogo, taarifa ya kifo imefika. Jifikirie yule angelikuwa ndiyo wewe, kuna kipi ambacho kizuri unahisi kingelikuwa ni sababu ya Mungu kukupokea kama ni mtu mwema? Kwa kuzingatia yote haya tuliyoyatanguliza, tunasema kwamba kuidiriki Ramadhani, yani Mungu kukufikisha ndani ya mwezi wa Ramadhani una afya yako, ni neema inayolazim ishukuriwe tena kimatendo. Na tukumbuke kwamba lengo kuu la kufaradhishwa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi tuwe wacha Mungu. Lakini ni nini ucha Mungu? Ucha Mungu maana yake ni kufikiria hatua mtu akawa kufanya madhambi kwake ni kama bahati mbaya, si kwa njia ya kukusudia, kwa maana anajitahidi kufanya maamrisho yote kama yalivyokuja na kuacha makatazo yote kama yalivyokuja. Huu ndio ucha Mungu, kuyafanya maamrisho yote na kuyaacha makatazo yote kama yalivyokuja katika Qur'ani na kama yalivyokuja katika hadithi. Hili ndilo lengo la kufaradhishwa kwa Ramadhani, kwamba Ramadhani iwe ni darsa, iwe ni chuo cha kutufundisha sisi juu ya namna ya kuelekea uchamungu, ili Ramadhani ikimalizika iwe haturejei tena kwenye yale mazoea yetu tuliyoyazoea ambayo hayamridhishi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiwahutubia maswahaba zake kila pale ambapo imekuwa ni mwanzoni kwa mwezi wa Ramadhani, na alikuwa akiwaambia kwamba inna hadha ash-shahra kad hadharakum, hakika huu mwezi wa Ramadhani ushawajilieni, ndani yake mna kheri na baraka, na ndani yake Mwenyezi Mungu anataka aangalie mashindano yenu juu ya kheri, kwamba ni mahali petu sisi kushindana juu ya kheri, kila lililo la wema, kutoa sadaka, kusoma Qur'ani, kuleta adhkari, kuswali sana, kukithirisha dua, kutubia. Kila mmoja awe ni mshindi kuliko mwingine. Mungu ndo anatuangalia, halafu atakwenda kutulipa. Na hakika ya maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuisomea ile Ramadhani. Kwanza ni kuisomea Ramadhani wenyewe, ujue nguzo za funga wenyewe, ujue suna za funga wenyewe, ujue yaliyoharamishwa katika hiyo funga wenyewe, uyajue yaliyo ya karaha, uyajue yaliyo ya mubaha, uyajue yaliyoharamishwa na kadhalika na kadhalika. Kwa we mwanamke ujue hukumu za haidhi na nifasi kwa ile Ramadhani zinakuwaje, ujue hukumu ya istihala na Ramadhani inakuwaje, ili lolote litakalo kutokezea uwe unalijua hukumu yake. Usije ukafunga pamoja na tatizo, wala usije ukaacha funga hapana tatizo kwa kitu dhana tu. Ufunge ukiwa una uhakika kwamba hili ninalolifanya ni sahihi, na huwezi ukawa na uhakika huo kama hutojielimisha, jambo ambalo limekuwa ni geni kwetu sisi Waislamu, si kwa wanaume si kwa wanawake tu, bali hivi sasa tunasubiri mwezi wa Ramadhani tufunge, lakini pasina kuisomea hiyo Ramadhani. Na kwa sababu hii ndiyo ambayo inatufanya kwamba tuondoke ndani ya mwezi wa Ramadhani tukiwa hatujui wapi tulikuwepo, na ndilo linalotufanya tusibadilike, kwa sababu tumeingia ndani ya Ramadhani pasina kujua malengo, hatukuwa na taaluma ya Ramadhani. Matokeo yake, badala ya kuwa wacha Mungu, Ramadhani inaondoka tukiwa ni maaswi. Badala ya kupata rehma za Mungu, basi Mungu anatuchukia kwa sababu neema ya Ramadhani imepita, hatukuifanyia haki. Ramadhani siku ya Kiyama itakwenda mbele ya Mungu ikiwa ni kiumbe. Itamwambia Mungu, ai Rabbi, e Mola wangu, abduka, huyu unayemuona hapa ni mja wako, manatuhu taama, nimemzuilia chakula, washaraba, na kinywaji, washahawati, na matamanio yake ya halali pia nimemzuilia, binnahari, wakati wa mchana. Allahumma shafini, ewe Mola nipe mamlaka nimwombee. Hii ni Ramadhani ambayo itakwenda mbele ya Mungu ikiwa ni kiumbe. Lengo ni kukuombea, kisa na sababu uliifunga vizuri ukaitunza, kwa sababu si hoja kwamba mtu kuwa hajala, hajakunywa chochote, hajaingilia. Hii si hoja inayojitosheleza juu ya kukubalika kwa Ramadhani, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, rubba swaimin laisa lahu min siyamihi illa aljua, huenda mfungaji ikafika jioni hana chochote katika funga yake isipokuwa alichokipata ni njaa tu ima kiu. Kisa na sababu ni nini? Hakuisomea Ramadhani akajua umuhimu wake, thamani yake.
akajua malengo yake. Yeye alifunga kimazoea tu kwamba Waislamu mwezi mmoja katika mwaka huwa hawali mchana, yeye ndo alichofanya, kiasi ambacho pengine anafutari anatekeleza sunna, lakini faradhi kaiacha, hajaswali na hana dharura. Hili itakuwa ni kosa kubwa kutekeleza mara la sunna ukaacha la faradhi. Kwa hiyo tunakumbushana kwamba miongoni mwa maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuisomea Ramadhani kabla, na imefika ile Ramadhani unaendelea kuisomea mpaka inamalizika. Huenda Mwenyezi Mungu kwa juhudi yako pamoja na madhaifu yako akakusamehe makosa yako. Tunafahamiana, Ramadhani husomewa. Ucha Mungu si kitu maskhara, ni kitu cha kutafutwa. Na ukiwa mcha Mungu maana yake ndio ushafanikiwa kupata pepo. Na linaloonekana kwamba huo ucha Mungu hatujaufikia, Ramadhani nyingi tushazifunga, lakini mabadiliko yako wapi? Haiwezekani hata siku moja kuwa mtu ndo kawa mcha Mungu halafu hataki kuswali. Hakuna mcha Mungu wa aina hii. Haiwezekani kuwa mtu ndo kapata ucha Mungu kafunga Ramadhani, lakini ikimalizika anazini, analewa, anaiba, hasemeshani na ndugu yake Muislamu, fitna, usengenyi, akarejea yale yale. Huyu huonyesha kwamba Ramadhani yake haikumletea faida na badala yake imemletea hasara. Sasa ndiyo tukasema kwamba tunakumbushana ili Ramadhani hii ya mwaka huu iwe ndiyo bora ya Ramadhani zote, ifunge vizuri kama kwamba unaaga, na kama utaifikia ijayo, basi kuna watu kadhaa utakuwa unawajua, tulikuwepo pamoja Ramadhani ya mwaka jana, lakini Ramadhani ya mara hii kama kwamba hawakuwepo hapa duniani. Jambo la pili la kujiandaa na Ramadhani, hatutakiwi kuingia ndani ya Ramadhani tukiwa wachafu, tukiwa na matope. Katika siku za kawaida, Jumatatu na Alhamisi, amali za waja hupandishwa mbinguni na husamehewa wale wote ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote, isipokuwa watu ambao wana ugomvi. Una ugomvi na ndugu yako Muislamu, hata kama itakuwa ni mke mwenzako, hamsemeshani, mnatukanana tu, kila mmoja anajiona yeye ni wa thamani kuliko mwenzake kwa vigezo hata visivyo rasmi. Maana kigezo rasmi ni uchamungu, ndo mtu anakuwa mtukufu kwa Mola wake, na uchamungu ni siri, humjui ni nani atakuwa mchamungu. Kwamba hutokezea baadhi ya watu wakawa hivi sasa kabla Ramadhani hawasemeshani, kila mmoja anajihisi yeye ni wa maana zaidi kuliko mwingine. Watu kama hawa katika siku za kawaida wanaposamehewa waja na amali zao kupandishwa mbinguni, wao wanabakia na midhambi yao ile ile kamili kwa kamili. Na ikifika Ramadhani ndiyo hivyo hivyo, watahangaika kujizuia kula na kunywa, lakini muda wa kuwa hawasemeshani, watu hawa wamechukiana, basi hawana saumu itakayokubalika, kwa sababu itaendelea kuwa amali zao hazipandishwi kabisa kwenda mbinguni. Kwa maana hiyo, miongoni mwa watu watakaopata hasara kubwa kabla na ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani ni wale watu ambao wanakuwa na ugomvi.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man hajara akhahu fawqa thalathin, mtu atakayemuhama ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu, famata, halafu akafa, hamsemeshi mwenzake zaidi ya siku tatu, halafu akafa, dakhala nara, huyo mtu keshaingia motoni zamani, kabla hajafariki mlango wake wa moto ushafunguka. Na leo hutokezea watu, hasa kwa upande wenu nyinyi kina mama, ikawa hamsemeshani, mara nyingine kwa sababu ya ukeweza, mara nyingine kwa sababu ya watoto tu wamepigana, mara nyingine kwa sababu ya maji tu. Mmoja anasema mimi wa mwanzo nimekuja mwanzo, mmoja wa mwisho, yule kaondosha dumu, yule kaweka. Tena ndio inakuwa ugomvi na sababu ya kuto kusemeshana. Utakapoingia ndani ya Ramadhani una ugomvi na ndugu yako Muislamu, hasa wa kuto kusemeshana, basi wewe utaingia na kutoka zaidi ya vile ulivyoingia, kwa maana Ramadhani itaisha ukiwa wewe hukusamehewa makosa yako. Na mtu ambaye itaingia Ramadhani hadi kutoka hakusamehewa madhambi yake, mtu huyu anakwenda motoni. Imeingia Ramadhani, imemalizika, hujamtambua Mola wako, umeruka nguzo ya Uislamu, ukaacha kuswali ukakimbilia kwenye funga, kama ilivyo mazoea watu wengi. Aliyefaradhisha swala ndiye aliyefaradhisha funga. Ukiacha swala na ukifunga bado hujamridhisha Mungu, bali mridhishe Mungu kwa kufanya yote, kwa sababu ndio Uislamu wenyewe. Wakati umekubali shahada mbili, wala hujalazimishwa uswali, lakini na utoe zaka uwezo ikiwa unao, kwa kila mwaka, kwa kila mzunguko wa mwaka, lakini vile vile na kufunga ufunge. Sasa watu wengi hujiona na huonekana hawana kasoro pale ambapo watafunga, lakini kuswali haswali. Na imeonekana kwamba hili ndilo kosa kubwa linaloonekana, kwamba mtu kama hafungi kama si mtu, lakini kama haswali hana tatizo, hana kasoro. Kwa maana hiyo hatutakiwi kuruka na ifanya yote haya, lakini ikiwa unaingia kwenye Ramadhani una ugomvi na ndugu yako Muislamu, husamehewi makosa yako, na ukija ukifa baada ya Ramadhani, hapo linalotarajiwa utakwenda motoni. Tunafahamiana eh? Wanawake nyinyi mna mengi. Yawezekana hapo kwenye simu yako unayo simu ya mke mwenzako, lakini umemsevu kwa jina baya sana. Siku moja kuna mtu mmoja alikuwa na wake wawili, akaomba simu ya mkewe ndiyo ambayo ina pesa ampigie mtu mmoja. Akawa anatafuta lile jina lake, hata kwa simu ya mke wake liko jina hilo limeanzia K. Katika kutafuta K akakutia jina moja limeandikwa Kutu. Kutu hiyo mnayoijua ya jani. Kajiuliza nani anaitwa Kutu? Akaona hebu niipige. Kuja kuipiga anapokea mke wake mdogo. Tumefahamiana? Mke mkubwa akamsevu mke mdogo jina lake Kutu. Mume anapiga simu, huyu Kutu ndo nani? Anapokea mke wake mdogo. Hebu angalieni vitimbi vya wanawake vilivyokuwa ni vikubwa. Sasa huyu hapana kucheka, ambaye limeseviwa jina lake Kutu, akipata habari itakuwa ni rahisi kumsemesha huyu, kamdhalilisha. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo vitu kama hivi pia si vizuri.
Kama unajua umemfanyia kosa mwenzako, basi nenda kamuombe radhi kabisa. Na kwenda kuomba radhi si kudhalilika, jishushe, Mungu atakupandisha. Ukiwa hutaki kuomba radhi, ndo unajiona kwamba wewe si mtu wa kuomba radhi, si mtu wa kuomba msamaha, si unataka ujipandishe, hunakosa, Mungu atakushusha. Kwa hiyo hata kasoro kama hizi, umemsema mwenzako vibaya, umemnanga, usione tabu kumfuata. Kama hafikiki kumtuma mtu akusamehe. Ramadhani inakuja hii, una mzee wako, una mume wako, pengine ushamdai talaka siku nyingi tu, wala hajaridhika. Usisubiri ukaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, hutosamehewa. Kwanza taka akusamehe huyu bwana wako mdogo, alafu akusamehe madhambi yako Bwana Mungu. Tunafahamiana eh? Ukiwa una uhakika umemuudhi mtu, una uhakika huo, ujasiri na ndiyo utu na ungwana, mfuate, kamwambie kwamba fulani, nimekukosea, nimewahi kukusema vibaya, ni binadamu ndiyo nikasema hivi, na kuomba unisamehe. Basi we Ramadhani utakuwa unamalizia tu Mungu kukusamehe, kwa sababu matendo haya yote yamerekodiwa, na bila kuomba msamaha basi utafika nayo kwa Mungu yakiwa mazima, yana dhambi zake zile zile, na itakuwa ni tatizo kubwa hilo. Kwa hiyo tunayataja mambo haya mawili kulingana na muda wetu na tulivyokusudia, ili kujiandaa na Ramadhani. Basi tuwe tunaisomea Ramadhani, tuyajue yaliyokuwa ni ya haramu. Kuna haramu moja huwa inafanywa sana hiyo, na mara nyingi waathirika wake ni akina mama. Siku hizi kuna nyimbo zile ambazo hulaaniwa mwimbaji na msikilizaji, lakini huitwa kasida. Kila kasida ambayo itapigiwa vyombo vya mziki kwamba ndo vinafanikisha na wanaimba wanawake au wanaume, hiyo ni nyimbo. Waimbaji, wasikilizaji wamelaaniwa, ni haramu kuisikiliza kabla na ndani na baada ya Ramadhani. Kuna redio nyingi zinapiga mziki hivi sasa, lakini redio hizi ikiingia Ramadhani zinakuingizia sana nyimbo zile za minanda ambayo imeharamishwa, inaitwa maazifu. Wanawake wengi tena hapo ndo mwenyewe hana haja ya darsa, anajihisi yuko kidini dini, kama anapata thawabu kwa kuwa anasikiliza nyimbo ambazo kadanganywa kuwa ni kasida. Ni haramu kusikiliza nyimbo, na kwa hivi sasa kasida ni chache mno, lakini hizo zilizoshamiri hata ukisikia zina usifu mwezi wa Ramadhani, anasifiwa Mtume, ni uhuni mtupu, kwa sababu vyombo vinavyotumika ni vya mziki. Mwanamke anayetoa sauti na kulegeza sauti hakupaswa kufanya vile. Ana kila kiashiria kinachoonyesha huyu kwa mujibu wa hadithi ndiyo yule aliyesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata harufu ya pepo hatoisikia. Kwa hiyo tunawatahadharisheni kina mama, kupitia simu zenu someni Qur'ani, achaneni kabisa na kusikiliza nyimbo ulizodanganywa kuambiwa kasida, au kufungua redio ambayo inakupigia kasida badala ya mziki, lakini kasida hizi nazo ni mziki, unadanganywa tu. Hizi ziacheni. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi iliyoshuka Qur'ani, ni mwezi wa kuisoma sana Qur'ani. Imam Shafi'i rahimahullahu Alikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani anahitimisha hitima 60. Hitima ngapi? 60. Mchana moja, jioni moja. Je, wewe toka ulipofikiria baleghe mpaka hii leo umehitimisha msafu mara ngapi? Ndo mcha Mungu wewe ambaye hujaushika msafu tokea Ramadhani ya mwaka jana? Utaona kwamba siye, hakuna mcha Mungu ambaye Qur'ani haisomi. Kwa hiyo kina mama, musome sana Qur'ani. Siku zenu za uzima ni chache, ibada zenu kina mama ni chache. Watu wanafunga, wewe unakula mchana. Watu wanaswali, wewe huswali kisheria. Kwa hiyo hapo utakapojiona kwamba sasa niko vizuri, isome Qur'ani, usipoteze masaa yako ya mchana wala usiku kwa upuuzi. Tumefahamiana eh? Qur'ani iwepo tofauti kati ya siku za kawaida na Ramadhani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani Jibrilu alikuwa anamjilia Mtume usiku siku zote, anakuja kumsomesha Qur'ani na kumsikiliza. Qur'ani ina thawabu nyingi kuisoma. Ile harfu moja tu unalipa thawabu 10, tena hata huna udhu wala huko ndani ya swala. Ukiwa ndani ya swala zinazidi, harfu moja zinazidi, zinaweza zikafikia thawabu 100. Unaonaje wewe ukajiwekea kawaida maalumu, ukawa kila siku unapata juzu 5, 3, 2? Mtume anasema iqra'ul Qur'ana, isomeni Qur'ani, fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an liashabihi, kwa sababu siku ya kiyama itakuja Qur'ani ikiwa inamuombea yule aliyeisoma. Kila mmoja anajua alivyoondoka chuoni. Inawezekana ulibahatika angalau kuhesabu 1, 2, 2, unarejea rejea. Na yawezekana hukuweza kuhesabu hata 1, 2 ukaongoza. Bado muda unao. Unatumia neema za Mungu, utakwenda kuulizwa. Macho yanafanya kazi, wenzako vipofu wamehifadhi Qur'ani, wewe unaona hutaki kuisoma Qur'ani. Hebu jifikirie, siku utakayokutana na Mungu utamwambia nini? Kakupa neema ya macho. Ni haramu kuangalia msafu kwako, ni haramu kuangalia hadithi za Mtume. Kakupa miguu uende kimbelembele, uende kwake. Miguu hiyo imeelekea mbele, lakini unaendea nyuma, hutaki kuendea kwenye radhi kwenye mambo yanayokupatisha radhi zake. Kwa maana tunakusudia usikose kwenda darasani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Madrasa ipo. Kipindi hiki ni cha joto, lakini feni pia limo. Kwa wewe ukishapunguza shughuli zako, njoo uingie madrasa usome, kwa sababu ukikaa huko kwako nafasi hiyo huipati. Lakini ukisema na kwenda darasani muda wa saa 1 utajisogeza. Hata Ramadhani ikimaliza pengine utapata hitima moja, ndo uko zero, lakini si kama ile 0.00. Mnanifahamu? Ramadhani inakuja, ni neema, tujitahidi. Na tunamalizia kwa kusema ujitahidi kila siku ya Ramadhani iwepo amali unayoidumisha moja au mbili kila siku inayokwenda kwa Mungu katika siku za Ramadhani. Ujitahidi iwepo amali njema moja au mbili, uwe unaidumisha amali hiyo. Na amali kama hizi ni nyingi.
Kama una cha kutoa sadaka, jitahidi kila siku ya Ramadhani uwe unatoa sadaka. Kama rahisi yako ni sadaka ya chakula, toa sadaka chakula. Kama rahisi kwako ni nguo, unatoa sadaka ya nguo. Iweke mivao 30 kama unayo mingi. Kila siku ya Ramadhani unatoa sadaka mvao mmoja mmoja. Tarajio ikimalizika Ramadhani, Mungu atakusamehe makosa yako, kwa sababu sadaka ni kitu kikubwa sana. Lakini amali ziko nyingi. Hata ukisema mimi nitajitahidi mwezi mzima wa Ramadhani niende kuwasalimia wagonjwa au mgonjwa asubuhi au jioni, utapata thawabu nyingi, kwa sababu mtu anayekwenda kumuona mgonjwa akienda jioni kuanzia saa 9 kwenda na mbele, malaika 70,000 humtakia msamaha, humtakia rehma mtu yule mpaka asubuhi. Na ukienda asubuhi kumuona mgonjwa, malaika 70,000 wanakutakia rehma wewe na kukuombea msamaha mpaka jioni. Sasa hebu ndani ya mwezi wa Ramadhani dumisha, isikupite siku ikawa hujaenda kumuona mgonjwa ukachukua mawaidha, kwa sababu kwenda kumuona mgonjwa unachukua waadhi. Huyu alikuwa mzima na shughuli zake, familia inamtegemea, hivi sasa yupo kawekwa na Mungu. Kwa hiyo utapata kujifunza, na mimi nisiuchezee muda, huenda nikajapita njia hizi hizi au mfano wa hizi. Utamkutia kijana, wako wagonjwa vijana, wako wagonjwa umri wako, wako wagonjwa wazee. Wewe utakuwa unachukua mazingatio, na huku ukikumbuka, kumbe mimi nina neema za Mungu nyingi. Kwa hiyo dumisha amali kama hii, insha Allah mwezi unamalizika, Mungu atakusamehe makosa yako na atakuandikia wewe kuwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Amali ziko nyingi. Hata ukisema mimi kila siku nitamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama mara 100, mara 1000, dumisha siku zote we unaifanya amali hiyo. Mimi siku zote nitakuwa nikiswali duha, amali hii sinipite, basi fanya hivyo. Lakini itakuwa si busara kuwa wewe Ramadhani nzima imeisha huna amali uliyojipangilia kwa njia ya kuidumisha. Tunafahamiana hapo eh? Lakini vile vile jitahidi kutoa sadaka. Tunamalizia vile vile, tunatakikana tujitahidi kutoa sadaka. Na sadaka kama huna cha kutoa, basi hata maneno mazuri, mwambie mwenzako, bi fulani uswali, njoni kusomeshe, twenzetu chuoni. Mnasihi pia ni sadaka. Sije ukadhania sadaka ni pesa tu. Hata maneno mazuri ya kumnasihi mwenzako, kumpa faida, kumkumbusha, kumsomea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume amesema hivi, ni sadaka hiyo, unapata thawabu. Kwa hiyo baada ya kuhimizana kuisoma Qur'ani sana sana ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini na kutoa sadaka. Na nyinyi kina mama mmehimizwa kwa uhimizo maalum na Mtume, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi anapozungumza na wanawake kuna nasaha maalumu hasahau kuwahusia waume zao, kuwahusia swali zima la istighfari na kutoa sadaka. Na katika yale aliyoyasema alisema, ya mashara nisai tasaddaqna, enyi kina mama nyi mudumu kutoa sadaka, wa akthirna min alistighfari, na mzidishe kuomba msamaha kwa Mola wenu.
Nyinyi mmetakikana mzidishe zaidi ya wanaume kutoa sadaka, lakini na kuomba msamaha. Kuomba msamaha ni kusema astaghfirullah, ya Rabbi nisamehe makosa yangu kadha kadha. Lakini kabla hujaomba msamaha, kumbuka una makosa gani makubwa uliyoyafanya mpaka hapo ulipo. Madhambi makubwa ni mengi, lakini yakumbuke, utayajua mwenyewe. Mwambie Mungu, ya Rabbi, mimi mja wako dhaifu, umenikataza jambo fulani nisifanye, nishafanya. Yataji makosa yako kwa faragha yako, halafu mwambie Mungu, ya Rabbi, nimekoma, ninajuta kuyafanya haya, nisamehe. Hakika wewe ni mwingi wa kusamehe, wewe umekamilia, mimi nina mapungufu, nisamehe. Wewe uliyekamilia, msamehe mwenye mapungufu. Unamtajia Mungu makosa yako uliyoyafanya. Huenda ikawa ni uzinifu, huenda ikawa ni wizi, huenda ikawa ni fitna, huenda ikawa ni umewahi kumtukana mumeo, huenda ikawa umewahi kumdanganya mumeo, huenda ikawa umewahi kumdai talaka mumeo, na kadhalika na kadhalika. Ni makosa makubwa. Kwanza kabla hujasema astaghfirullah, kwanza mlalamikie Mungu, ya Rabbi, mimi mja wako nimefanya hivi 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 hivi. Yataje yote wewe na Mola wako, hakuna anayekusikia. Halafu mwambie akusamehe. Ukiwa mkweli atakusamehe, na badala ya hapo sasa ufanye mema. Na kila unapokumbuka dhambi ile uijutie kwa nini ukafanya. Hakuna mtu asiye makosa. Ikifika siku ikawa hujui ulichokimkosea Mola wako, ndo siku uliozidi kuwa mjinga. Kila mmoja ana makosa, na ukiwa hujui makosa yako ni nini, utakuwa una kitu ujinga. Soma, utajua kumbe wewe ndiye namba moja wa makosa kuliko hata wale wengine. Lakini mkoseaji bora ni yule anayetubia. Kwa hiyo kina mama, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kukubaliwa maombi ya iko nje nje, nyepesi. Mna makosa mengi mshayafanya: kuenda uchi, kudhihirisha mapambo, kutukana, kugombana na jirani, kugombana na mume, kudai talaka, uzinifu. Hatumjui nani amefanya hilo, lakini haya ni makosa yanayofanywa na watu, si wanyama wa miguu minne. Uongo, fitna, ni mengi madhambi. Hayo tumetoa mifano tu. Muda wa kuomba msamaha, muombe Mungu wakati wa usiku, amka, uswali, umuombe Mungu. Na sio kwa wewe mwanamke kwamba tena una haidhi au umezaa tena ndio ibada hakuna kwako. Kaa kitako, ulete istighfari, uombe dua, utubie makosa yako. Sio kwamba kwa kuwa umepata haidhi kazi yako iwe ni kulala tu. Hapana, mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kulala tu. Ina maana tujitahidi kwa hali hiyo, mutoe sadaka kwa wingi mwezi wa Ramadhani. Hamna amali nyie kina mama, amali zenu za kuharibu haribu tu. Tena wameambiwa hao siku hizo wacha Mungu. Je, watu wa leo? Sasa aliposema Mtume kwamba nyinyi wanawake nimewaoneni ndio wengi watu wa motoni, mudumu kutoa sadaka, mudumu kuleta istighfari. Mwanamke mmoja akamuuliza Mtume, ya Rasulallah, tuna nini sisi wanawake? Tatizo letu nini mpaka tuonekane sura zetu katika watu wa motoni, tutakuwa tumewazidi wanaume? Mtume akasema, sikilizeni, mna vitu viwili vichafu sana, vibaya sana, Mungu anavichukia kweli kweli hivyo. Akawaambia kwamba inna kunna tukithirina laana, hakika nyinyi mnakithirisha kuwaapiza waume zenu, na kila mambo yanayomfanya mtu alaaniwe nyie mnaongoza.
Lakini na la pili, watakfuruna alashira, namna ya kufuru, yani mnayakataa mazuri ya waume zenu. Mtume akasema, nyinyi wanawake mlivyo, hata kama mume maisha yake atakufanyieni mema, uje uone kasoro tu, si kama ni binadamu kakosea kwako, au kasoro ile uione kwako ni kasoro tu, huwa mnasema kwamba huna zuri lolote ulilonifanyia. Kwa hiyo uongo huu Mungu anauchukia, kwamba wewe unapokasirika unamtajia mabaya mumeo aliyokufanyia. Au mna sifa gani? Semeni, anayekasirika kati yenu nyinyi halafu akataja mazuri ya mumewe, umejengea nyumba nzuri, kwetu nimeondoka mwembamba, sasa nimekuwa mnene, ninang'ara, juzi umenitafutia hiki. Nani husema hivyo? Huwa mnataja zile kasoro, ni sawa sawa au Mtume kakosea? Tabia hii mnayo hamuna, kwamba kuyataja mabaya ya waume tu? Kwa nini msitaje mazuri? Mtajie mazuri. Umenichukua kwetu, sina mtoto hata mmoja, alhamdulillah, hivi sasa nina wanne watano. Si unataka we na watoto? Mbona hilo hulitaji? Unataja zile kasoro kasoro, na ndio ikawa mwanamke ana mifuko miwili, mfuko mmoja uko mbele kama hapa ili wa kanzu yangu, na mfuko mmoja uko nyuma huko. Akifanyi mazuri na mumewe ulitia huku mfuko wa nyuma huko, akifanyi mabaya ulitia hapa mfuko wa mbele. Kwa hiyo akikasirika, haya huku hayaoni, huona haya ya hapa. Yawezekana mwanamke huyo alimwambia mume niowe, mume ikawa hataki, mpaka akapata huruma akamuoa. Lakini akikereka lile la wakati zuri kaliweka nyuma huku halioni lile, huona lile la hapa. Mwanamke yote yuko hivyo, hata iwe mke wa Mtume, kwa sababu ndo maumbile wenyewe. Kwa hiyo hizo ni kasoro zenu mbili. Mnapokereka huwa mnataja mabaya ya waume zenu. Jambo hili huwa linabatilisha zile amali zenu mlizozifanya, kwa sababu mwanamke anapomwambia mumewe huna zuri lolote ulilonifanyia, amali zake zote zile hukatika vup kama taa ya umeme iliyozimika. Mna nini? Mna thawabu chache, mengi mshaharibu. Kwa hiyo kitakachowafanya muende peponi pamoja na juhudi yenu ni sadaka na kuomba msamaha. Muombe msamaha kwa Mola wenu, amsameheni makosa yenu ya nyuma. Kwa hiyo kulingana na muda tutaweka hapa. Nyinyi mliokuwepo hapa muwe ni wajumbe wa kuyafikirisha kwa wale ambao hawakuwepo. Sisi wajibu wetu ni kufikirisha. Mtu hakuja hapa mathalani kwenye muhadhara, wallahi huyo hajanipata mimi. Mimi hata kama hamtotekeleza hata moja katika niliyoyasema, mimi sipunguziwi mbele ya Mungu. Mulitekeleza, hamkutekeleza, itakuwa mimi nishatekeleza wajibu wangu na nishapewa fungu langu la malipo. Kwa hiyo isije ikawa ndo mtu labda hakuja muhadhara, pengine ndo akajionelea fahari huko, sikwenda. Lo, umekataa kuja peponi, kwa sababu ungeliyaona hayo ambayo tutayapata hapa tokea kuja hadi kuondoka, basi ungelifika mwanzo hapa ukatafuta wapi tutakaa, kwa sababu faida ya vikao kama hivi, haondoki mtu ila husamehewa dhambi zake zote. Lakini si hilo tu, na yale mabaya yake yaliyokuja nayo, zigo la madhambi, hubadilishwa yakawa mema. Kwa hiyo huwa mshindi yule. Halafu makazi kama haya ardhi na kushuhudia kwa wema. Halafu tumekaa na malaika. Mwisho wa matokeo akipanda mbinguni kupeleka ripoti, tunasamehewa makosa yetu tena.
Sasa mtu kama hakuja ndo mahali pake ajisifu, wewe ni wakuonewa huruma. Sasa sisi tunafikirisha mtu alihudhuria hapa, hiyo ni kheri kwake. Hakuhudhuria, tutakwenda kushtakiana mbele ya Mungu huko. Maana mtu atataka anishtaki, labda sikumwambia. Ardhi itakuwa ni shahidi, huu sawa tuliokaa utakuwa ni shahidi, malaika wameandika na maneno yatatoka kama yamerekodiwa sasa. Kwa hiyo mnapoambiwa kuna muhadhara, usije ukafanya uzito kuhudhuria ukasema labda unampata fulani. Wallahi unajipata mwenyewe na utakwenda lijutia hilo kuitwa kwenye kheri, halafu ukajitia nati kwamba hukuweza kuondoka kama umefungwa. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe kwenye mwezi wa Ramadhani na atuafikishe kufanya mali njema ili tuandikwe kuwa ni katika watu wa peponi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ballighna shahra Ramadan. Allahumma ballighna shahra Ramadan. Wafiqna as-siyama wal qiyam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.